Sharing is truly caring. Let's now head to Uasin Gishu County, where more than 20 Kenya Kwanza leaders have thrown their weight behind President William Ruto's unity deal with former Prime Minister Raila Odinga. Speaking during an interdenominational church service at Kiplombe in Eldoret in the county, the leaders criticized former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of advancing selfish and tribal interests. Elvis Koskei with that story.
Speaking during an interdenominational church service at Beswet Primary School in Turbo in the county of Uasin Gishu, the leaders led by President's Chief Aide Farouk Kibet affirmed that President William Ruto will serve for 2 terms.
Msikubali wale wale tu wakora ya kawaida wale wanasema ati rais atakuwa term moja. Rais atakuwa term moja kweli? Inawezekana namna hiyo? Msikubali, kwa sababu mambo ya SHA inasaidia ugonjwa.
Hii meli imeng'oa nanga, lazima kila mtu asupport ile tuhakikishe kwamba you have fixed the problem in the education system in this country.
Na huwa anasema inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufia wapi. Ile inzi mjinga atakufia kwa choo, ile inzi haiko na akili itakufia kwa maziwa. Mimi nakufia kwa maziwa.
They emphasized that the Kenya Kwanza administration was now more stable following the unity agreement with Raila Odinga and accused Gachagua of sowing division.
Ulikuwa unatuambia affordable housing ni mzuri, sasa imekuwa ni mbaya. Ulikuwa unatuambia SHA ni mzuri, sasa sababu ulitimuliwa, ukitaka shares sasa imekuwa nini? Ni mbaya.
When there are no issues yenye upinzani wanafaa ku raise, why should that be a problem? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru rais kwa sababu ameunganisha nchi.
And making it one country will be a business for people who believe that Project Kenya is possible.
Akisikia kuna fertilizer imeletwa na imekuwa subsidized, anakuambia usinunue. Semeni shetani ashindwe.
The leaders further stated that the Ruto-Odinga unity will promote equitable development across the country. Meanwhile, farmers were urged to take advantage of subsidized fertilizer ahead of the planting season. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
Now, a total of 38 suspects are in